Licha ya mvua fupi mwishoni mwa mwaka jana, hali ya ukame nchini Kenya inaendelea kuwa tete. Kaunti 14 zimeorodheshwa kama kaunti zilizo kwenye hatari kubwa ya ukame, kaunti hizi zikiwa ni pamoja na Laikipia, Marsabit, Garissa, Isiolo, Kilifi, Kwale, Samburu, Tana River, Tharaka Nithi, Turkana, Wajir, Kitui, Kajiado na Mandera. Kaunti zingine 7 zinazoelekea kwenye hatari ya ukame ni pamoja na Embu, Narok, Taita Taveta, Makueni, Meru, Nyeri na Lamu. Kaunti mbili tu ndizo zilizo katika hali ya wastani kuhusu ukame, zikiwa ni kaunti ya Baringo na West Pokot. Kamati inayojukumika na udhibiti wa ukame na baa la njaa nchini ikiongozwa na afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya mawasiliano nchini Peter Ndegwa imesema Wakenya milioni 4.3 wanahitaji chakula cha msaada haraka iwezekanavyo.
So far we know that there's about 4.3 million who are still food insecure in the country. Almost 940,000 children are suffering from acute malnutrition, whilst about 130,000 lactating mothers are facing malnutrition. And we are aware that 2.5 million livestock have died during the ongoing drought. So about 65% of agricultural produce has failed in most of the ASAL counties, with most open water sources drying up. So water is also an important area that we need to start focusing on. So the severity of the drought cannot be understated.
Tarehe 21 Novemba mwaka jana, serikali iliunda kamati hii ambayo sasa imeanzisha mchakato ufahamikao kama Wakenya Tulindane kwa kuomba mchango wa kifedha kutoka kwa Wakenya na mataifa yenye heri njema.
We will be calling upon Kenyans to continue giving to the Drought Response Fund via Paybill 880990, Paybill 880990, which is available on all mobile networks, and it is free. There is no charge to that paybill, and you can contribute as much as you can afford. Any amounts will make a big difference and will go a long way in enabling us to reach Kenyans who are affected. We also have a National Drought Mitigation Appeal Fund under the KCB Bank through an account number 1305486137. That is 130-548-6137. This is available across all media channels, in digital. It will be available in the billboard, on billboards, on TV, and so on and so forth.
Kampeni hii ya kudhibiti ukame imechangisha shilingi milioni 650 ili kufanikisha usambazaji wa vyakula kwa kaunti husika.
Government and its partners, including international agencies, have spent substantial amount of money providing support to affected citizens, whether that's through food distribution. We are also grateful, in addition to the government, to the national government support, we are also grateful to the county governments who have complemented efforts by streamlining coordination with our teams when we distribute food. The county commissioners have done a brilliant job. The local communities have also done a great job.
Hata hivyo, ili kuhakikisha kaunti 23 ambazo zinaathirika na njaa zinahudumiwa ipasavyo, serikali itahusisha jeshi la Kenya katika uchimbaji na ukarabati wa visima na mabwawa ya maji, huku vyombo vya habari vikisaidia kutoa taarifa muhimu kuhusu hali hii tete ya baa la njaa.
By the end of this month, we'll have reached 300,000 beneficiaries through food initiatives. We aim to hit the 1 billion mark in terms of the money that we have raised. We have partnered and we will have signed a partnership with KDF to repair boreholes that will benefit 1.7 million people. And there is more that we'll do beyond that. And then we are announcing a partnership with the Media Owners Association that will help us ensure that we do a lot of the storytelling. We bring the narrative alive. We keep the narrative alive over the next few months. You'll see a lot of conversations in radio, on TV, on digital, to ensure that we keep this conversation alive.
Kulingana na ripoti kuhusu lishe na vyakula nchini, Wakenya milioni 4.35 wanahitaji vyakula na maji. Serikali ya taifa la Kenya inapania kuchangisha zaidi ya shilingi bilioni 1 ifikiapo mwezi Februari ili pesa ambazo zitakusanywa ziweze kuwasaidia Wakenya wanaoathirika na njaa katika kaunti zaidi ya 20. Vile vile wanajeshi wa Kenya watatumika kuchimba visima ambavyo vitasaidia Wakenya kupata maji kwa urahisi, huku wanahabari wakisambaza jumbe hizi kwa urahisi kwa Wakenya na wale walioko mataifa ya nje ambao ni wenye heri njema watakaochangisha fedha za kuwalisha Wakenya wanaokumbwa na njaa. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Kaindo Stefano.